Habari za leo, ninaitwa Rosie. Karibuni sana kwenye channel yangu inaitwa Pedals and Rose's Stories. Katika channel hii ninazungumzia maisha yangu kuanzia miaka 30, yani zaidi ya miaka 30 ambayo nimegundulika na virusi vinavyosababisha ukimwi. Nimeamua kuzungumzia maisha yangu na virusi vya ukimwi kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo naweza nikashirikiana na jamii, nikawaelezea historia yangu jinsi ilivyokuwa na mpaka hapa nilipofikia. Changamoto ngapi ambazo nimezipitia? Je, niliweza kukabiliana nazo vipi? Ambazo hata mtu yeyote aliyoko pale ambaye pia anapitia changamoto za aina mbalimbali, sio lazima awe na virusi vya ukimwi. Pia inaweza nikampa moyo, nikamjenga kwamba katika yote unayoyapitia bado kuna maisha, usikate tamaa, simama na Mungu kufuatana na imani yako ulionayo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ilikuwa ni Januari mwaka 1995 ndipo nilipoletewa majibu yangu nyumbani kwamba nimegundulika na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, yani HIV. Na wakati naletewa haya majibu, nilikuwa tayari ninasoma nikiwa katika chuo cha usimamizi wa fedha. Nilikuwa niko mwaka wa kwanza temu ya pili. Ilikuwa ni kozi ya miaka 3. Na pia nilikuwa na watoto. Kwangu mimi walikuwa bado ni wadogo kwa kweli, kwa sababu mkubwa alikuwa na miaka 10 na mdogo alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo pia utukumbuke kwamba miaka hiyo ya 1995 bado dawa za ARV zilikuwa hazipo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ukigundulika tu kwamba una HIV mwilini mwako, tayari wewe unasubiria kufa. Kwa hiyo hali hiyo ndiyo iliyokuwa pia kwangu, kwamba nilipogundulika kwamba tayari nina maambukizi ya virusi vinavyosababisha kinga ya mwili mwilini ipungue, yani ishuke chini, ile CD4. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najua sasa ninasubiria kufa, yani kinachofuatia kwangu mimi ni kufa. Sasa je, niendelee na masomo ili nimalize au nisiendelee na masomo? Je, wewe unayenisikiliza, ungekuwa ni wewe, yani jiweke katika viatu vyako kwamba ndiye wewe umegundulika una virusi vya ukimwi, ungefanya nini enzi hizo? Sasa hivi kuna ARV, lakini pia unaweza ukaniambia, je, ungefanya nini? No. Yani sio lazima uwe na ARV, lakini sio lazima uwe na HIV, lakini fikiria tu kwamba ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Uko chuoni unasoma, uko mwaka wa kwanza na ni kozi ya miaka 3. Je, ungeendelea na chuo au ungeacha? Una watoto wawili, mwingine ana miaka 10, mwingine ana miaka 5. Je, mawazo yatakayokuijia kichwani utawaza nini kuhusu hao watoto? Sasa nitakuja na mambo mengi sana ya kuzungumzia. Naam. Ni mangapi niliyoyapitia? Changamoto ngapi nilizozipitia? Je, nilipoanza kutumia ARV nilipata matatizo gani? Nilizipokea vipi zile ARV mpaka nikaweza kuzoea ile hali ya kunywa dawa kila siku kila siku? Kwa sababu elewa kwamba hatujazoea, mfano nyumbani, maisha ya kunywa dawa kila siku kila siku, yani mpaka utakapoitema ile pumzi ya mwisho, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna tiba. Lakini virusi vinafubaa mwilini. Sasa enzi hizo vilikuwa havifubai. Kwa hiyo katika chano hii nitazungumzia mambo mengi.
Maisha yalikuwa vipi wakati huo? Je, niliweza kukabiliana vipi na unyanyapaa? Kwa sababu unyanyapaa ulikuwepo na mimi nilikuwa ni mwajiriwa. Je, nilipata unyanyapaa labda sehemu niliyokuwa nafanyia kazi? Je, nilipata unyanyapaa pengine chuoni, labda wenzangu walifahamu kwamba nina matatizo hayo? Je, nilipata unyanyapaa katika kule nilikokuwa naishi? Kwa sababu baada ya kazi nitarudi nyumbani, baada ya masomo jioni ninarudi nyumbani. Je, wale majirani walinipa sapoti ya namna gani? Kwa sababu mimi mwenzangu niliyekuwa naye alikuwa anafahamika na alikuwa amefariki kwa matatizo kama hayo. Lakini sasa siwezi kuingia ndani sana kwa sababu mimi najizungumzia mimi kama mimi. Siko hapa kuzungumzia historia ya mtu mwingine au historia yangu labda ya nyuma au historia ya hata kama ni rafiki, mimi najizungumzia mimi kama mimi, historia yangu. Lakini katika historia yangu kuna mambo mengi ambayo mtu unaweza ukajifunza. Sio lazima wewe uwe na maambukizi, lakini ugonjwa huu upo na bado upo na bado watu wanaendelea kupata maambukizi mapya, ingawa sasa hivi sera iliyopo kwamba kufikia mwaka 2030 basi ugonjwa huu uwe umetokomea na kusiwepo na maambukizi mapya. Unaona? Kwa hiyo na mimi nimeona kabla ya kusubiria mpaka 2030, kwa nini nisizungumze ili watu wakajifunza kutoka kwangu? Hata mtu yeyote anayekunywa dawa labda za kansa, unaona, asikate tamaa. Hata yule anayekunywa dawa labda pengine ana matatizo ya kisukari, anaona shida ile kunywa dawa kila siku au kuchoma zile insulin, sindano za insulini kila siku, anaona tu kwa nini nisife? Hapana, usikate tamaa. Na mimi lengo langu la kuja hapa ni kuwajenga wenzangu, kuwapa moyo wenzangu wanaopitia changamoto za aina tofauti tofauti, changamoto za afya au changamoto zozote zile ulizonazo. Mungu yuko pale. Usikate tamaa. Katika imani yako yote ile ulionayo, simama na Mungu. Kwa hiyo karibuni sana katika channel hii ya Pedals and Roses Stories. Na waomba msubscribe ili nitakapokuwa narusha tu historia yangu au mambo yangu, basi mnakuwa ni watu wa kwanza kupata. Naomba pia uweke dole, Tujenge community, Tujenge, tukutane hapa, tuzungumze, tubadilishane mawazo. Mimi nijifunze kutoka kwenu na nyinyi pia muweze kusikiliza niliyoyapitia. Miaka 30, zaidi ya 30 ni mingi sana. Kuna mengi sana ambayo nimeyapitia. Yapo mazuri, yapo mabaya, na hili ni jambo la kawaida kabisa katika maisha, kwa sababu katika maisha ya kila siku huwezi kutegemea kwamba utakuwa umekutana na mambo mazuri tu, nao kwamba kila siku iwe ni siku ya furaha tu. Hapana. Hata kama nina virusi, lakini kuna siku zenye changamoto, kuna siku unajikuta uko down, lakini tunaambiwa kwamba usikate tamaa. Yaani wakati huo ulikuwa naambiwa tuishi kwa matumaini, Tuishi kwa matumaini, tumtumainie Mungu kwamba ipo kesho, dawa zitapatikana. Na kweli Mungu hamtupi mja wake. Ukimlilia Mungu anakusikiliza. Na sio kwamba labda niombe nieleweke, sio kwamba labda ambao wametangulia kwamba wao hawakumlilia Mungu au nini, hapana. Kila mtu alimlilia Mungu, lakini tuelewe kwamba kila binadamu anayekanyaga kwenye huu uso wa ardhi hii, kwenye udongo huu, sisi sote hapa ni wapitaji tu, sio kwetu, na kila mtu ana siku yake. Kwa hiyo hata wale waliotutangulia kwa matatizo haya ya HIV, yani kwamba kinga ilikosa kabisa mwilini na dawa hazikuwepo. Kwa hiyo wakajikuta kwamba magonjwa nyemelezi labda yamewanyemelea, wamepoteza maisha. Mi namuomba Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. Na ndugu rafiki ambao mumeguswa pia na tatizo janga hili la HIV, kwa sababu miaka 30 40 hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akasema kwamba yeye hajawahi kuguswa. Naona kuguswa na HIV sio kwamba labda hauna hata rafiki ambaye amepata matatizo, huna hata mjomba, shangazi, baba mkubwa, baba mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, jirani, rafiki yako wa karibu, au mtu unayefanya naye kazi sehemu moja ambaye alipata haya matatizo ya HIV na mpaka akapoteza maisha, au pengine bado yupo anaishi mpaka sasa. Je, wewe umesimama vipi na yule mtu mpaka kufikia hapo alipo? Kwa hiyo na mimi nitawaelezea, je, nilisimama vipi na rafiki zangu? Nilisimama vipi na ndugu zangu? Nilisimama vipi na wafanyakazi wenzangu? Yaani support niliyo labda niiweke katika hilo neno kwamba support. Je, nilipata support ya aina gani? Njooni msikilize. Je, nilipata unyanyapaa? Na nilipata unyanyapaa wa aina gani? Ni nani aliyoninyanyapaa? Kitu gani alininyanyapaa? Je, ninaendelea kunyanyapaliwa mpaka leo? Hata yani miaka zaidi ya 30 bado watu wanaendelea kuninyanyapaa? Mimi sijawahi kuugua AIDS au ukimwi. Hapana. Mimi ninaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Yaani tunasema VVU kwa Kiswahili. Kwa Kizungu HIV, ambayo ikienda zaidi ukakosa kinga, mwili ukashambuliwa na maradhi, sasa unakuja una develop AIDS. Wow. Sasa hayo hayajawahi kunitokea. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wangu na kwa kuendelea kuniwekea mikono. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, jirani zangu, popote pale mlipo, ninawakaribisha katika channel hii ya Rose Pedals and Roses Stories. Msikilize stori zangu. Nina mambo mengi sana ya kubadilishana mawazo na nyinyi. Msikie kutoka kwangu na mimi nataka pia nisikie kutoka kwenu. Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini wewe nikukumbushe, ambaye huja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Na wewe ambaye hujaenda kupima kuijua status yako, nenda kapime, usiogope. Simama na Mungu katika imani yako. Asanteni sana. Karibuni.